Inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi. Komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi kingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho la komando wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.